Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Mkutano wa kilele wa mataifa 20 yaliyostawi unafanyika Osaka, Japan, ambapo rais wa China hakuficha hisia zake kuhusu msimamo wa Trump juu ya nchi yake. Idadi ya watu waliokufa baada ya kunasa katika migodi kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa imefikia 43 na inasemekana idadi hiyo huenda ikaongezeka. Magenge, madawa ya kulevya na mauaji ndio sababu kuu ya wengi kuhatarisha maisha yao kwa kuhama El Salvador na kwenda kuanza maisha upya Marekani.
Na kutoka hapa Cairo, habari katika timu ya taifa, zogo linaendelea baada ya Amru Warda kurejeshwa katika kikosi. Usiende mbali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na vile vile maoni. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amemweleza kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kuwa shambulio la gesi ya neva mjini Salisbury hapa Uingereza lilikuwa ni tendo baya zaidi na pia tabia isiyokubalika. Katika mkutano wa mataifa yaliyostawi mjini Japan, Bi May amesema kwamba Bwana Putin alikuwa ana ushahidi kamili kuhusu Urusi ilihusika na shambulio la gesi ya neva dhidi ya aliyekuwa jasusi wa Urusi Sergei Skripal na binti yake mwaka jana. Lakini Bwana Putin kwa upande wake amezikataa shutuma hizo. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kila mkutano wa G20 huanza kwa wajumbe kupiga picha pamoja kifamilia, alama ya ushirikiano na urafiki baina ya mataifa haya. Kwa kulinganisha, mkutano wa Bwana Putin na Theresa May ulikuwa baridi sana. Bibi May alieleza BBC alikusudia kumkabili rais wa Urusi juu ya kumwekea sumu Sergei Skripal huko Salisbury mwaka jana.
We've set out the evidence.
Tumetayarisha ushahidi, mashtaka yamefunguliwa dhidi ya Warusi wawili binafsi. Nataka kuwaona watu hao wakifikishwa mahakamani.
Donald Trump amekataa mara kwa mara kuchukua hatua dhidi ya Vladimir Putin kwa tuhuma za kuingilia kati uchaguzi wa Marekani kwa mwaka 2016. Mkutano huu umefanyika siku moja baada ya mahojiano na gazeti ambapo Rais Putin aliyeshambulia sana maadili ya nchi za Magharibi juu ya uhamiaji na tamaduni mbalimbali.
Католический мира всегда были проблемы, но именно поэтому сейчас появление нереалистично. Вот. Мультикультурализм там и так далее.
Kuna kile kinachoitwa wazo la kiliberali la kulinda na kuimarisha uhuru wa mtu binafsi ambalo limepita kusudio lake.
Либеральная идея, она лишила окончательно. По некоторым ее элементам просто наши западные партнеры признали,
Washirika wa nchi za Magharibi wamekiri kuwa vitu vya msingi vya wazo hilo kama vile desturi, mila na tamaduni zimepitwa na wakati.
по некоторым ее элементам просто наши западные партнеры признали, что некоторые просто нереалистичны.
Lakini ni mkutano baina ya Donald Trump na rais wa Uchina Xi Jinping ambao bado haujafanyika unaogubika mkutano huu wa sasa. Nchi zao mbili zimefungika katika vita mbaya ya biashara ambapo Rais Trump anatishia kuizidisha. Rais wa Uchina alisema hilo litakuwa ni kosa kubwa.
是个别发达国家频频采取保 护 主义、单 边主义措施，人为挑起贸易摩擦和 技术封锁，破坏国际贸 易 秩序。
Nchi zilizoendelea mara kwa mara zinachukua hatua za kukinga biashara zao na ni za upande mmoja, na hivyo kusababisha mkwaruzo wa kibiashara na uzuiaji wa teknolojia na kuvuruga mpango wa dunia wa biashara.
Japan ilikuwa ikitarajia kuhimiza ajenda pana katika mkutano huu wa G20, ikiwa ni pamoja na kupata majukumu imara juu ya mabadiliko ya tabia nchi, usafishaji wa plastiki katika bahari na biashara huria. Badala yake, mkutano huu wote unagubikwa na vita vya biashara baina ya Uchina na Marekani, na sasa macho yote yanaukodolea mkutano wa Xi Jinping na Donald Trump na kutumai kuwa viongozi hawa wawili watazuia vita hivyo visizidi kuwa vibaya zaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Huku joto likizidi kutokota magharibi mwa Ulaya, Ufaransa imefikia kiwango cha joto kisichopata kuonekana nchini humo. Ilifikia nyuzi 43 katika kijiji cha Villevie karibu na mji wa Nimes. Ni mara ya pili hii leo kwa rekodi ya joto kuvunjwa. Hapo awali leo mji wa Carpentras uligonga nyuzi 44.3 na ilipita rekodi ya miaka 16 iliyopita. Watu zaidi wamekamatwa baada ya lile lililoitwa jaribio la mapinduzi katika jimbo la Amhara Jumamosi iliyopita. Kati ya waliokamatwa karibuni ni Christian Tadele, msemaji wa chama cha kisiasa cha kuendeleza maslahi ya Waamhara. Hapo jana wakuu walisema watu zaidi ya 250 wamekamatwa. Wakuu wanaangalia kama mauaji ya mkuu wa jeshi mjini Addis Ababa yalihusiana na matukio katika jimbo la Amhara. Msemaji wa rais wa Tunisia Beji Caid Essebsi mwenye umri wa miaka 92 amesema hali ya kiongozi huyo imetengenea. Rais huyo alipelekwa hospitali ya jeshi jana akiwa mgonjwa sana. Inaonyesha leo asubuhi alipiga simu kwa waziri wa ulinzi kufuatia mashambulizi mawili ya kigaidi hapo jana katika mji wa Tunis. Idadi ya watu waliofariki katika mgodi mmoja ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongezeka katika eneo la Kolwezi, mkoa wa Lualaba, wakati migodi miwili iliyomilikiwa na kampuni ya madini ya Kamoto ilipoporomoka. Wengi wa walokufa walitajwa kuwa wachimba haramu wa madini waliofukiwa na udongo. Hata hivyo, gavana wa mkoa wa Lualaba Richard Muyej amesema kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka. Pia wataendelea kuhamasisha wachimbaji kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Mwandishi wa BBC anayeripoti kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mbelechi Msochi, ana maelezo zaidi.
Watu hawa waliingia ndani ya mgodi ambao tayari umeshapigwa marufuku. Watu hawaruhusiwi tena kufanya shughuli katika mgodi kulingana na hali ya mgodi huu ambao tayari umeshazeeka na vyombo au vyuma ambavyo vilikuwa vinazuia udongo kuporomoka tayari kuchoka, na raia waliingia usiku na kuanza chimba madini alafu udongo ukaporomoka. Na hivi kwa mujibu wa gavana ni watu 43 ndio walifariki, mili hao tayari kuogotwa.
Mkasa huu umetokea katika eneo liitwalo Kasese katika upande uitwao Cove, ambapo wachimbaji hao haramu walifanya shughuli kinyume cha sheria, kwani hawaruhusiwi kuwa hapo, kwani eneo hilo walilokuwa ni hatari mno. Wanapochimba wakitafuta madini, wanatoa ardhi kwa njia isiyo nzuri, na hivyo wanaweza kusababisha maporomoko.
Gavana wa jimbo hilo la Lualaba aliomba mashirika la raia kujaribu kuhamasisha raia kuhusu hatari ya kwenda kufanya shughuli katika migodi ambayo yameshazeeka, migodi ambayo yameshapigwa marufuku. Ni hali kabisa ambayo inajitokeza kila wakati.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Xi Jinping wa Uchina ameonya kwamba vizuizi vya kibiashara vilivyowekwa na baadhi ya nchi vinachafua biashara ya kimataifa. Bwana Xi alisema hayo katika mkutano wa viongozi wa mataifa 20 yanayofanya vyema kiviwanda huko Osaka, Japan. Maneno yake yanaonekana zaidi kumlenga Donald Trump. Idadi ya watu waliofariki kwenye mgodi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongezeka. Wengi wameelezwa kuwa watu waliokuwa wakichimba migodi hiyo kimagendo. Watu hao walizikwa katika udongo pale mgodi ulipoporomoka. Hata hivyo, gavana wa mkoa wa Lualaba amesema huenda idadi hiyo ikaongezeka na pia wataendelea kuwahamasisha wachimba migodi kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa katika sheria. Na sasa basi ni wakati wa kupata taarifa za michezo, na moja kwa moja tunaungana naye Dayo Yusuf akiwa mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Naam, karibu hapa Cairo ambapo joto leo kidogo limetupatia nafasi, hazijazidi nyuzi 35. Dayo Yusuf, na tutakuletea mengi zaidi, lakini tuangalie kwamba leo Afrika Mashariki gumzo haswa limekuwa matokeo ya mechi kati ya watani wa jadi Tanzania na Kenya waliokutana katika pambano ambalo linaonekana kuwa lilikuwa kali zaidi kufikia sasa katika mtanange huu wa AFCON. Timu zote mbili zilikuwa zinacheza kufa na kupona, wakitafuta kujikomboa sura baada ya wote kupoteza mechi katika kundi lao la C na pia kutafuta namna ya kupenya kuingia awamu ya mchujo. Naam, katika zaidi ni kwamba Tanzania ilichapwa 3-2 na Kenya katika mchezo uliokuwa umejaa hamasa kali. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta amesema kwamba matokeo yaliyopata yamewauma, lakini kibaya zaidi kwamba ameangusha Watanzania. Stars inashiriki fainali za AFCON ikiwa imeshapoteza mechi zote mbili dhidi ya Senegal na Kenya. Sasa Samatta amezungumzia kukosekana kwa umakini katika ulinda mabao waliyopata awali wakati wakiongoza, na baadhi ya wachezaji walioteleza hisia zao baada ya mechi.
Imekuwa ngumu, lakini imekuwa ngumu, wametupa wakati mgumu, lakini tumeonyesha katika 90 minutes tunaweza wapush na tumewapush na tumepata ushindi. Tumeonyesha spirit mzuri leo na tunashukuru kwa ushindi wa leo. Imekuwa ngumu, lakini Mungu ametujalia akatupa ushindi. Imetupa sasa confidence ya kwenda kwenye mechi ya mwisho na kujaribu kuichukua kama fainali. Na Senegal ni timu nzuri, lakini kwetu tutachukulia kama fainali, tuta give our best na tuone kama tutapata positive results. Mimi sina hasira, Tanzania ni mandugu zangu, madada zangu, na at some point nafikiria iko tu sawa, lakini nawatakia Tanzania hiyo mechi nyingine wapate pia ushindi, at least watoke na kitu.
Naam, hao ni Victor Wanyama amezungumza hapo wakielezea hisia zao hasa baada ya mechi hiyo kukamilika. Na katika habari ambazo zimetokea hii leo hapa Misri ni kwamba mmoja wa wachezaji nyota wa timu ya taifa Amr Warda amerudishwa katika kikosi baada ya kwamba aliondolewa hapo awali kutokana na sababu za kinidhamu kwamba aliwakosea heshima wanawake. Katika habari ambazo zilichapishwa katika mtandao wa kijamii na dada mmoja mwanamitindo akisema kwamba inaonyesha picha alizomtumia ambazo zinamdhalilisha haswa kingono katika mtandao wa kijamii. Awali shirikisho la soka hapa Misri lilikuwa limempatia adhabu ya kumuondoa kutoka kikosi, lakini leo wamemrudisha, na tumepata hisia tofauti kutoka kwa wenyeji hapa Misri kuhusiana na swala hili. Hebu tuwasikie.
Nadhani sio haki kumrudisha katika timu. Swala hili linastahili walishughulikie kikamilifu. Asiruhusiwe kuchezea taifa iwapo ana tabia kama hiyo. Lakini tunaelewa kuwa yeye ni kijana na wakati mwingine sisi kama vijana hufanya makosa.
ايه المشكلة يرجع المنتخب؟
Kuna kosa gani akirejeshwa katika timu?
مفيش اي مشكلة يعني، كل الناس بتغلط فيها ايه؟
Kila mtu hufanya kosa.
وبعدين هو سنة صغير.
Yeye ni kijana mdogo na amekosea, lakini hastahili shinikizo alizopata.
Okay هو غلط، بس يعني ما كانش يستحق ان
Wanastahili kumketisha chini na kumfundisha kuwa ulifanya kosa.
يبقى في ضغط جامد قوي كده عليه.
Ndiyo, wanaweza kumwadhibu, sikatai, lakini sio kwa kiwango cha kumtimua kabisa kutoka kwa timu.
بس هو ممكن ان احنا يعني نقعد معاه ونفهمه غلطه ونعرفه ان ده.
ضد اعادته ان هو للمنتخب تاني، ضد اعادته، لان معلش يعني اي مؤسسة محترمه المفروض ان هي صدر
Mimi napinga kurudishwa kwake. Taasisi yoyote ya kuheshimika inatakiwa kumchukulia hatua yeyote anayefanya kosa la kuleta aibu.
من حد يعني موجود فيها او بينتمي ليها فعل مشين، المفروض ان هي تاخد قرار ده اولا.
Baadhi wanadai ni kosa la kibinafsi, lakini mimi nakataa kwa kuwa wasichana hao hawakuridhia.
أنا شايفه في ناس بتقول ان هو ان ده حياة شخصية أو حرية شخصية، فليه ندخل ده في الحياة العملية بتاعته.
Basi ni sawa na kosa la udhalilishaji wa kimataifa.
Naam, baadhi ya maoni hapo ya wenyeji hapa Misri ambapo mgawanyiko bila shaka umetokea. Ni naye hapa studio Grace Mwelu, karibu sana Grace.
Asante sana.
Wewe unakuwa ukifuatilia soka. Kwanza kabisa kabla hujaingilia mengine yaliyotuleta hapa, hili swala la Amr Warda unalionaje wewe kama mmoja wa mashabiki wa soka?
Ni jambo la kusikitisha mno kwanza kwa mchezaji wa tajriba kama yake kusemekana na kupatikana katika hali hii, hasa wakati huu ambapo kombe la Afrika linaendelea. Ni jambo ambalo linadidimisha wanawake, na unajua pia wanawake wanajumuisha kiwango kikubwa cha mashabiki wa soka. Kwa hivyo ni jambo ambalo kila mwanamke ama shabiki angependa aone kuwa haki inapatikana, na pia ule mchezaji labda anatoa msamaha, apology kwa wanawake wote ambao Wanasikia kama muda huu wamekwazika kidogo.
Kwa hivyo huoni kama ni jambo la sawa kumrudisha kwenye kikosi haraka hivi, sio?
Ukiangalia katika upande wa kocha, ni mchezaji ambaye anatajika, ni mchezaji ambaye anatakikana awe katika kikosi.
Kwa hivyo ilikuwa kiteknikali wala umuhimu.
Lakini sasa kwa mashabiki wale inagusia wanawake ni jambo tata sana.
Naam. Tuangalie mechi ya Tanzania na Kenya, manake ndio mambo yaliyokuwa moto. Wewe ulikuwa uwanjani, hebu tueleze hisia zilikuwa vipi pale?
Tulikuwa uwanjani, tuliingia mapema kusubiri ile machi ambayo ilikuwa dabi ya East Africa. Kwanza kule mitandaoni before hata dabi ianze, mambo yalikuwa yamewaka moto. So tulikuwa tumejiingia hapo, tumejiamini ya kuwa lazima tutwae huu ushindi muhimu sana.
Uliona mechi ya kwanza ya Tanzania, uliona mechi ya kwanza ya Kenya, uliwaona vipi walipokutana?
Kulikuwa na ari mpya katika timu zote. Uliona kwanza Tanzania waliingia katika uwanja na kuanza mashambulizi dakika ya kwanza na wakajipatia lile bao la mapema, na pia kidogo sisi tulichukua muda ile ndio tupate
Kutulia uwanjani kabisa.
kutulia uwanjani katika mechi, lakini baada ya yale mabao mawili mambo yalibadilika kabisa. Ilikuwa ni kufa kupona.
Na hatimaye maanake ilikuwa ni joto, sisi sote kila mmoja alipokuwa alikuwa akitizama ilikuwa joto linapanda. Sijui nyinyi mlipoona tuko 2-2 2-2 na muda unaendelea kumalizika, mlikuwa mnahisi vipi?
Dayo, ukiwa pale uwanjani na uko katika nchi ya ugenini, timu yako ndio hii, mna mabao ya kufunga, unafikiria saa zingine niwache mpira ama nikae hapa. Kwa hivyo tulikuwa katika ile hali ya kusimama, hatuwezi kaa, lakini mwisho lile bao tutaambia watu nini kwanza pale mtandaoni.
Maanake hata mkirudi mtaenda kuambia nini wa Kenya? Asante Grace. Itabidi tukomee hapa, muda hatuna zaidi. Turudishe basi kwake studio hapa Cairo, tunaendelea kufuatilia AFCON. Naitwa Dayo Yusuf.
Naam, Dayo atakuwa naye hapo Jumatatu panapo majaliwa yake Maulana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Naam, karibu tena. Wiki hii taarifa nyingi zimekuwa zikilenga majaliwa ya wahamiaji kutoka Amerika ya Kati wanaohatarisha maisha yao kuvuka mpaka kinyume cha sheria ili kuingia Marekani. Kila mwaka maelfu wamekuwa wakihama nchi ya El Salvador na kwenda kutafuta maisha bora nchini Marekani. El Salvador ni nchi ndogo sana kabisa huko Amerika ya Kati, lakini ni mojawapo ya nchi yenye kiwango kikubwa sana cha uhalifu duniani. Magenge ya majambazi kama 60,000 wanadhibiti sehemu kubwa ya uchumi nchini humo na zaidi ya watu 3,000 wameuawa mwaka uliopita. Na kutahadharisha tu kuwa taarifa hii ina maelezo ambayo huenda yakakuhuzunisha. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Maisha katika nchi ya Salvador. Mauaji mengine kutoka kwa magenge majambazi ni jambo la kawaida hapa na hata watu hawashtuki. Magenge haya ni kama virusi, hayaonekani lakini yanaathiri maisha ya watu. Na ndiyo maana wengi wa raia wa Salvador wanajaribu kukimbia hali hii na kuelekea Marekani. Wengine wanakimbia magenge haya na wengine kutafuta ajira na maisha bora. Lakini wengi huishia kurudi nyumbani katika mazingira hatari. Familia zinasubiri jamaa zao waliorudishwa nyumbani. Wanafikisha kwenye kituo hiki cha San Salvador. Baba huyu na binti yake wanarudi pale walipoanzia. Wilbur alitarajia kuendelea kukaa Marekani kwa miaka kadhaa ili ajiwekee akiba yake ya baadaye. Badala yake yeye na mwanawe wa miaka 4 Brianna walizuiliwa na kutenganishwa kwa miezi kadhaa.
Alikuwa anapiga kelele na kulia kulia akisema usiniache. Nilikuwa na wakati mgumu nilipomwona tena. Hakunitambua.
Giza linapoingia hapa, barabara zinakuwa hazina watu. Usiku ni wa magenge ya wahalifu. Wanauza mihadarati, ujambazi na kudhibiti chochote kinachoonekana maeneo yao. BBC ilikutana na watu wawili waliokuwa kwenye magenge, hivi sasa ni askari kanzu. Hatuwezi kutumia majina yao, sauti zao kwa usalama wao. Wanasema kazi yao ilikuwa ni kuua na kuua watu wengi zaidi. Mmoja wao anakiri kuua watu 56.
The first one was with a knife.
Wa kwanza alikuwa na kisu, alikuwa mwanachama wa genge pinzani.
He was a member of a rival gang. Then there were others with a gun. The last one was chopped up.
Alafu wengine walikuwa na bunduki. Wa mwisho tulimkatakata.
You mutilate the body, the hands, the legs, the arms.
Unakata mwili, mikono na miguu, unatoa utumbo wote nje.
You take their insides out.
Ulikuwa ukikatakata watu kama unavyochinja kondoo.
At that moment, I just thought of them as my enemy.
Wakati huo nilikuwa nawaona kama maadui zangu.
I had to kill 7 people to be initiated into the gang.
Ilibidi niue watu 7 ndio nikubaliwe rasmi kwenye genge.
If you want to earn rank, you have to carry on killing.
Kama unataka kupata nafasi ya juu, lazima uendelee kuua.
Mtu huyo alianza kuua akiwa na umri wa miaka 15 na akawa kiongozi wa eneo lake. Anasema kama genge lake la zamani linamtambua atapata kipigo cha aina yake.
They would deal with me in the worst way.
Watanishambulia vibaya sana.
They would bury me alive, then dig me up and kill me very slowly.
Watanizika nikiwa hai, alafu wanitoe na kuniua taratibu.
Utaambiaje familia za wale uliowaua? Huwa unakaa ukawawaza?
Whatever I say, it won't bring back their dead.
Chochote nitakachosema hakitorudisha uhai wao.
I have already left mothers without sons, people without brothers, cousins, and friends.
Tayari nimeshafanya kina mama kuishi bila watoto wao, jamaa bila kaka zao, binamu na rafiki zao.
What I tell them would mean little or nothing. But I repent every day.
Kile nitakachowaambia hakitomaanisha chochote, lakini naomba msamaha kila siku.
I have already left mothers without sons, people without brothers.
Maafisa wa usalama wanajiandaa kukabiliana na magenge ya uhalifu. Rais mpya wa El Salvador Nayib Bukele aliyeingia madarakani mwezi huu anajaribu njia ya kutumia nguvu zaidi. Katika nchi hii iliyokithiri umwagaji damu, hii ni hatua nyingine ya kujaribu angalau kuweko na usiku wa utulivu. Suluma Kasim, BBC.
Kucheza kamari kunaendelea kuenea sana barani Afrika, haswa miongoni mwa mashabiki wa soka. Ni biashara sasa iliyo na thamani ya mabilioni ya dola kwa kampuni zinazoendesha biashara hii, lakini kwa wanaoicheza hali ni tofauti kabisa. Ferdinand Omondi ana taarifa zaidi.
Kama watu wengine walio kazini, vijana hawa pia wako hapa kujitafutia, ila wamo ndani ya chumba cha kucheza kamari na wamefika kubahatisha. Mara nyingi wao hucheza kamari kwa timu za kandanda za bara Uropa, lakini kwa sasa msimu uko likizoni. Kwenye runinga ni michezo ya kandanda iliyofanyizwa na kompyuta. Wachezaji ni makatuni, lakini bado wanakamari wanacheza kutambua mshindi baina ya timu mbili hizi bandia. Wengi wao hawana ajira.
Nataka pesa zangu ziongezeke. Kila mtu hutaka hela zaidi au hela nyingi. Ukiwa na kidogo hivi, unatafakari na kusema ukicheza kamari, pesa zitaongezeka maradufu.
Ahadi ya kupata ushindi mkubwa ndio kivutio kikubwa zaidi kwa wachezaji hawa. Utafiti uliofanywa na kampuni ya Geopol unaonyesha kuwa taifa la Kenya ndilo linaloongoza barani Afrika kwa wachezaji kamari. Asilimia 75 ya Wakenya walio na umri wa chini ya miaka 35 wamewahi kucheza kamari. Tanzania iko miongoni mwa nchi tano zinazoongoza kwa mujibu wa utafiti huo. Wengi wanacheza kwa urahisi kwa njia ya simu.
Some of us have made betting as a career, and some of us have made betting as something that we do every day.
Baadhi yetu tumechukua mchezo wa kamari kama kazi, na kwa wengine ni tabia ya kila siku.
First of all, we need to understand that betting is a business.
Ila tunafahamu kwamba kamari ni biashara na wenye makampuni wanataka tupoteze fedha ili wapate faida.
So you see, everyone who is in these guys who have invested in betting, what they need is they want you to lose so that they gain and make business.
Kwa hivyo tahadhari ukiwa unacheza. Uchague kwa makini sana timu utakazofanya nazo kamari.
So when betting, you have to be very, very keen on the teams that you're betting on.
Wachezaji kamari wameufanya mchezo huu kuwa biashara ya thamani ya mabilioni ya dola Afrika na ulimwenguni. Sasa serikali pia zinataka haki zao kwa njia ya kodi. Nchini Kenya, makampuni ya kamari hutozwa asilimia 30 ya mapato kama kodi, lakini katika bajeti ya nchi iliyosomwa hivi karibuni, serikali imeongeza kodi nyingine ya asilimia 10 kwa kila hela iliyowekwa kama kamari ama dau, kumaanisha kuwa mchezaji atatozwa hata kabla hajashinda chochote. Ikiwa hatua hii itawavunja moyo wachezaji au la, ni swala la kusubiriwa.
Ni Ferdinand Omondi huyo hapa Mariam Omar na kutakia wikendi njema.